Wa wachamungu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana lilislami wa arshadana wa thabbatana thumma manaha lana mazid al-imani. Nas'aluhu jalla jalaluhu an yuzawwidana al-ikhlasa wal-yaqin hatta nalqahu. Nashhadu jami'an annahu Allahu alladhi la ilaha illa hu wa anna 'abdahu wa rasulahu Muhammadan huwa habibuna wa muallimuna wa qudwatuna wa uswatuna. Nashhadu jami'an annahu balagha ar-risala haqqa al-balagh wa nasaha al-umma وجاهد في الله حق الجهاد حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين المطهرين وأصحابه الكرام المخلصين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Kila sifa ya kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, ambaye alitengenezwa na Allah jalla jalalu, rehma na amani zimwendee yule aliyelelewa na Allah jalla jalalu akampa heshima duniani na akhera. Na sote tunashahidia kwamba hakuna yeyote ila Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anafaa kuabudiwa kwa haki, na nabii mtume wake Muhammadin ni mjumbe wake, mja wake, mwalimu wetu, mpenzi wetu, kiongozi wetu, yule aliyejaliwa maneno matamu na tabia njema hadi akauongoza ulimwengu. Rehema hizo na amani zimwende yeye na familia yake takatifu na masahaba wake wema waliojitolea kwa nguvu zao, kwa mali zao, kwa ilmu zao, na wakajitahidi kushirikisha wazazi wao, ndugu zao, wake zao na watoto na marafiki, ili Uislamu na sisi utufikie mbali sana na kule Makka na Madina. Wapendwa waheshimiwa, sote tunakubaliana kwamba Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alifikisha ujumbe vizuri kwa uaminifu na ukaunasihi umma wake nasaha zenye thamani, na vile vile akaupigania Uislamu yeye na wale wote walioshirikiana naye kwa uaminifu hadi kufa kwao. Uislamu huo ukatufikia mpaka kule kwetu katika vijiji vya ulimwengu mzima. Tunawaombea wote waliopo hapa kwenye kikao hiki kitukufu, kwa yule atakayejilazimisha kuyachukua mafundisho haya tunayopeana akayatia katika maisha yake, basi habari njema anafaa kuambiwa, anafaa kusikia wewe uliopo hapa na wale ambao hawapo, ni kauli ya jana ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alisema kullu ummati yadkhuluna aljanna, kila umma wangu wote utaingia peponi, illa man aba, ila atakayekataa. Sote hapa naamini tunapenda ilmu ya Allah na tunapenda ilmu ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunapenda hekima, tunapenda tuambiwe vizuri na tunapenda tuambiane vizuri. Tukiishi hivi tutakwenda peponi, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekwisha kubashiria Waislamu na wale watakaotaka hakuna wasiwasi, ila atakayepinga huyo ndiye atakuwa na matatizo duniani na akhera. Allah atuepushe na hayo matatizo, atupe mwisho mwema, tukakutane na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika pembeni ya kisima chake kitukufu Al-Kauthar, maji matamu, ladha ya maji hayo hakuna. Waheshimiwa wapendwa, leo tunaingia kwenye hadithi yetu ya 161. An Abi Musa, bila kutaja ubini wake tunamfahamu kwa sababu amekusharudia mara nyingi sana. Radiyallahu anhu, ihturiqa baytun bilmadinati ala ahlihi min al-layli falamma hudditha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisha'nihim qala inna hadhihi an-nara aduwwun lakum fa idha nimtum faatfi'uha ankum, muttafaqun alayhi. Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu alisema ihtaraqa au ihturiqa, yawezekana kwa sababu ima iliunguzwa ikachomwa au nyumba ikaungua. Ihtaraqa baitun, nyumba iliungua bilmadina, mjini Madina wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyumba hiyo ikawaunguza, ala ahlihi, iliwaunguza wakaaji waliokuwa naishi katika nyumba ile. Wakati gani nyumba hiyo iliungua? Mina laili, nyumba iliungua usiku, kawachoma waliokuwa ndani yake. Falamma hudditha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bishanihim, Rasulullah mjumbe wa Allah alipohadithiwa habari zao, mushkila wao, shida zilizowapata watu waliounguliwa na nyumba hiyo, qala, akasema sallallahu alaihi wasallam, kuwahusia wale na kutuhusia sisi hadi siku ya Kiyama. Akasemaje Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Inna hadhihi an-nar aduwwun lakum, hakika sikilizeni kwamba huu moto tunaoukoka, huu moto huu mnaokoka, aduwwun lakum, ni adui wenu, ni adui kwenu, sio rafiki. Japo utakusaidia kupika, kuchoma, kupasha, ili ule chakula, unywe kinywaji chenye moto, lakini si rafiki, bali ni adui. Sasa tufanyeje ya Rasulullah? Anajibu Rasulullah sasa, sasa ikiwa mnataka kulala, kwa sababu wakati mwingi moto unawaunguza watu wakiwa wamelala wakasahau kuuzima ule moto. Fa idha nimtum, mnapolala, mnapokwenda kulala, hakikisheni fa atfiuha ankum, hakikisheni mmeuzima ule moto, mmeuzima moto ule usiwadhuru. Muttafaqun alayhi. Hadithi imesahihishwa na maimamu wetu wawili Al-Bukhari na Muslim. Sasa hapa kuna mtu ataniuliza, sasa ya Imam, vipi moto wa mataa sio kama moto wa jiko, moto wa mkaa sio kama wa gesi, tufanyeje? Tuzime yote? Naam, lazima uchukue kauli hii ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaposema moto au aliposema moto, hakuchagua aina ya moto. Ukiwa ni moto wa mkaa ni adui, ikiwa ni moto wa kuni ni adui, ikiwa ni moto wa gesi ni adui, ikiwa ni moto wa umeme ni adui. Basi utaepuka na matatizo ya aina yoyote ile ya moto. Mwisho wa hadithi hakusema faqalliluha, hakusema moto mkienda kulala, jamani, punguzeni taa, sijui punguzeni moto, fanyeni hivi, fungeni moto kabisa. Anasema faatfiuha, uzimeni. Sallallahu alayhi wasallam. Mtume wetu Muhammadin alipewa hekima sallallahu alayhi wa ala alihi wa ala jamii al-anbiya wal mursalin as-salatu wassalam, ya kukinga kuliko kutibu. Lakini sisi wanadamu wajinga wajinga tunapenda kila mara tukishaharibikiwa ndio tunapata akili, sirudi tena, tusirudi tena, ili hali Allah jalla jalaluhu, mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu wenye hekima na busara hutukataza kutenda kitendo cha kudhuru wala kukikurubia, kwa sababu tusije tukajuta baadaye. Katika Qur'ani mna aya nyingi zinasema, billahi tarajim, wala taqrabu zina, usikurubii zina. Maana yake ili utengane na zinaa, usianguki katika zinaa, usianguki katika dhulma, usianguki katika maovu. Hekima ni kuyaepuka, kuwa nayo mbali, si kuyasogelea, sio kuyakurubia, sio kuyagusa. Kwa mwenye hekima na busara huwa anachukua haya, ananusurika kabla hajadhurika, anawanusuru watu. Wala taqrabu mala alyatimi illa billati ahsan, hata mali za mayatima, kwa sababu mali huwa zinatia uchoyo.
Mali zinavutia, mali zinawaharibia watu uaminifu, hasa hasa wale waliowekeshwa urithi wa mayatima. Mnaambiwa msikurubii kwenye ile mali, ila qabilatihi ahsan. Habari nyingine, hadithi ya pili inasemaje? Katika mlango wetu ni hadithi ya 762. Anhu, vile vile huyu huyu Abi Musa al-Ash'ari, anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tusikilize kisa hiki vizuri kwa kukisoma na kwa kukifasiri, muhimu sana. Kisa hiki ni picha ya jamii zetu, familia zetu. Tutajiona vizuri katika kisa hiki. Inna mathala ma ba'athani Allahu bihi min alhuda walilmi kamathali ghaithin asaba ardan fakanat ta'ifatun tayyibatun qabilat alma'a فأنبتت الكلأ والعشب الكثير، وكان منها أجادب أمسكت الماء فنفع الله بها الناس فشربوا منها وسقوا وزرعوا، وأصاب طائفة أخرى إنما هي قيعان لا تمسك ماء ولا تنبت كلأ، فذلك مثل من فقه في دين الله ونفعه ما بعثني الله به فعلم وعلم. ومثل من لم يرفع بذلك رأسا ولم يقبل هدى الله الذي أرسلت به. متفق عليه. فقها بضم القاف على المشهور، وقيل بكسرها أي صار فقها. Naam, Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu anatuambia tena, alisema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam kuambia masahaba wake, na tulikusha sema mara nyingi, kila habari ikiwa ni aya au hadithi zimeshuka kwa wale wameelekezewa wale wa kwanza, sio kwa wao peke yao, bali na kwa sisi pia hadi siku ya Kiyama. Inna mathala ma ba'athani Allahu bihi min alhuda, anasema hakika mfano, anatoa mfano kwa sababu katika mifano huwa kuna hekima nyingi sana. Katika mifano kuna raha ya kisa, ambapo kisa hicho kikifahamika kikahifadhika, inakuwa ni mawaidha mepesi kuambia watu wengine. Sana sana, angalieni watu wa visa wengi huwa wana wasikilizaji wengi, kwa sababu kuna watu ni special kufahamu haraka sana kisa na kukihadithia kuliko aya isiyokuwa na kisa au hadithi sahihi isiyokuwa na kisa, hadi imewapelekea watu kama tulivyozungumza kabla kupenda kusoma visa na kusomesha visa mpaka wakafitiniwa wakawa ni alqasasun, watunga visa vya vingine wanavisoma ni ukweli, vingine vingi ni uongo, kwa ajili avutie tu. Oh, jamaa mmoja tulikuwa tumekwenda kumzika, kaburi lake likatetemeka, na hakuna kaburi lililotetemeka. Mara kaburi likavimba, mara ikawa hivi. Watu wanazungumza mambo watu hawawezi kufika kuona kule. Unajua matanga, watu wanasoma matanga, wanapika pilau nyingi, chinja ng'ombe na nini na wanyama, kwa sababu siku ya 40 ndio kichwa kinaachana na bega au na shingo. Kichwa kinaachana na nini? Eti kichwa kinaachana na shingo. Kama vile kuna watu waliweka kamera mle ndani kaburini, kama vile utadhani kuna watu walikuwa wanaona wanazo ala zinamulika mle ndani, wao wamekaa katika idara zao wanaandika usiku na mchana toka wamemzika, kuna nini aliyotokea mle ndani ya kaburi. Tujikinge jamani na kusikia sikia imani zipande kwa uongo, hizo sio imani. Lakini kuna visa sahihi katika Qur'ani, mashallah tabarakallah, na visa sahihi kama hivi Mtume Muhammad sallama anazilea akili zetu, anazilea nyoyo zetu, anavilea viwiliwili vyetu visisimuliwe na ukweli, visisimki kwa uongo, viamini ukweli, vimwabudu Allah jalla jalalu kwa ukweli, sio kwa uongo. Ibada ya uongo, elimu ya uongo ni batil. Na anasema mfano wa yale niliyopewa na Allah, ba'athani lahu bihi, yale Allah kanituma mimi, ujumbe ule kanipa mimi Allah, minal huda, miongoni mwa uongofu. Ijapokuwa hii min hii tukichunguza katika lugha ya balagha na Kiarabu, maana yake sio tabidhia hii. Tabidhi yani baadhi. Mfano, nimepewa sahani ya chakula, nikala baadhi, nikaacha baadhi. Yani mimi ninatumika hivyo, akaltu at-ta'ama wa akaltu min at-ta'ami, nimekula kutokana na chakula kidogo, yani sio chote, sikumaliza. Lakini huda, uongofu, hauna nusu na robo, hauna kamili wala upungufu. Sasa tutahitaji hapa walimu zangu, maustadhi, mimi naona kwamba hii inaweza ikawa mini nyingine, min albayania, min ambayo inabainisha uongofu, haiugawi vipande vipande, kwa sababu uongofu na ilmu ya Allah kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam haigawiwi, haigawanywi. Sasa uongofu unapokuja, unakuja kutokana na ilmu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Tunakwenda vizuri jamaa, napenda niende hatua nifahamike. Je, ninafahamika mpaka hapo? Sasa najua tuna level tofauti ya Kiswahili labda na Kiarabu kati yetu hapa. Napenda mtu ambaye hakufahamu nisiendelee alafu akasema sijafahamu kunyuma ustadhi. Naam. Tunafahamu eh? Shukran. Sasa mfano wa uongofu uliotoka kwa Allah ulikuja katika ilmu, wahi, akapewa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ujumbe huu atuletee sisi wanadamu, akauleta. Sasa ulipokelewa vipi na wanadamu?
Akasema mfano kamathali ghaithin, ni kama mfano wa mvua. Mvua nyingi, kwa sababu mvua chache inaitwa almataru, matar yani mvua nyemenyeme, mvua ya wastani. Lakini alghaith huwa inakuja mvua hiyo wakati mwingine hata na upepo, kimbunga. Lakini mvua hii ina aina tatu za faida, ndizo hizi Mtume salama anataka kutufahamisha hapa, na kila mtu atakaposoma haya vizuri atakuwa akiangalia mvua kwa jicho lingine. Mvua ya kwanza, asaba ghaithi, asaba ardan, ilimwagika kwenye ardhi fulani. Fakanat taifatun tayyiba, ardhi ya kwanza ikawa nzuri, imepokea maji yale, imepokea mvua ya maji kwa uzuri. Tayyiba, ardhi nzuri, eh? Ardhi nzuri. Tutarudi kujiuliza ardhi nzuri inafanana na nani katika mfano huu? Uzuri wa ardhi hiyo, qabila tilma, iliyapokea maji, yani ikayafyonza yale maji, ardhi ile ikayanywa yale maji, yakaingia katika tumbo lake. Sasa maji yanapoingia ndani ya ardhi, faida zake zinatokea ni nini? Faambatatil kalaa, kila tutakachopanda pale, kama wakulima wanajua, kukiwa ukame, ardhi kavu, hakuna mmea utatoka. Walushba alkathir, na majani. Alushb ni majani mengi, unaona pori, miti, majani yani kwa wingi, alkathir. Hii ni aina ya kwanza ya ardhi. Aina ya pili, wakana minha ajadibun amsakatil maa, na kuna ardhi nyingine kavu lakini imetua, imeyapokea yale maji, yaani kila anayepita anaona maji yametua mahala ambapo yawezekana hata kuingiza chombo na kuchota, kuteka. Yale maji yana faida gani? Fanafaa Allahu biha annasa, yale maji yaliyotua yale, kama vile katika visima, katika matengatenga hivi ya mahala ambapo maji yametua, kuna watu wamepita pale na kiu, wakachota wakanywa. Fasharibu minha. Haikutosha, kwa kuwa yametua, waweza kulima mahala pakavu kwa kutumia yale maji unachota, unamimina kwenye ardhi ile. Wasaqau, au wamelima lakini walikuwa wamepatwa na ukame, wanapata sasa maji, hayakumwagika ya kwenda, yametua, wanachota wale wakulima, wananyweshelezea. Saqau. Au mfugaji katembea anatafuta maji na wanyama wake, anapita mahala hapo, ng'ombe, mbuzi, kondoo wake, farasi, ngamia wanakunywa. Wazarau, na wakalima. Hiyo ni ardhi, aina ya pili ya ardhi. Mvua moja, lakini aina tatu za manfaa au madhara. Wa asaba taifatun ukhra, na maji mengine Yakakutana na ardhi fulani, lakini ardhi hiyo ilikuwa si nzuri. Innama hiya qi'anun, kwanza ni kavu, lakini haikuwa kwenye hali za kuchunga maji kama haya tumetoka kuyasema sasa hivi. Namba mbili, la tumsiku maa, ardhi hiyo haishiki maji, haiyachungi maji. Wala tumbitu kalaa, na ardhi hiyo haiwezi kumea, kwa sababu ni kama mfano kwenye mlima wa jiwe, maji yakimwagika kwenye ule mlima hayawezi kutua, jiwe nalo linamwaga maji yanakwenda. Hakuna atakayenufaika na maji hayo, ni mlima haufaidiki wala wanadamu na viumbe vingine. La tumsiku maan wala tumbitu kalaa, hakuna kuchungika kwa maji wala mimea kupata neema ya mvua ile. Sasa mfano huu anasemaje? Fadhalika, kwa maana hiyo nakuambieni, kwa maana hiyo nisikilizeni, enyi masahaba wangu, wanadamu walio mbele yangu, wakati mimi ninawapa mawaidha, ninawafundisha Qur'ani na mafundisho yangu, ni mfano mko na nyinyi makundi matatu kama hivi hivi, ardhi za aina tatu, mvua moja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kapewa nini? Ilmu. Ilmu iko na uongofu ndani yake. Sasa kuna ilmu zingine hazina uongofu, zinapoteza. Msichukue ilmu hizo kwa wenye nazo. Ndio maana hata wazee wa busara walituhusia wakasema, inna hadha alilma dinun fandhuru amman taakhudhuna dinakum. Kina Ibn Mubarak na wengine Allah warehemu, walituhusia wakasema, jamani Waislamu, fitna zinakuwa nyingi, watu wa mawaidha mengi kama makanisa mengi vile unaona mapasta, kila mtu ni pasta, wanawake mapasta, wanamume mapasta, wajinga mapasta, wasomi mapasta. Na sisi katika dini yetu tutahadhari, kuna mapasta wapo. Kwa nini? Kwa sababu walimwengu wote wamoja bana, si ni masilahi tu bana. Mara ngapi Allah amesema wala tashtaru biayati thamanan qalila, msiziuzi aya zangu kwa thamani ndogo. Chukua aya za Mwenyezi Mungu unazitumia mahala sipo kwa ajili umepewa pesa. Wewe mwanadamu akiwa mpenda pesa au mpenda dunia, hatari sana. Kwa hiyo fadhalika nasema mfano kama huu nimekwambieni, mathalu man faquha fi dinillahi, ni kama mfano wa yule aliyefaquha, aliyesoma akafahamu dini ya Allah. Dini ya Allah ni wazi. Msingi wa kwanza ni Qur'ani takatifu, na msingi wa pili ni sunna na hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wanafaahu ma ba'athani Allahu bihi, mtu wa kwanza anafanana na ardhi ya kwanza, mfano kule kwenye ardhi safi, moyo msafi, akili safi, mwili wenye kupenda ibada. Halafu huyu akaipata aya, akaipata hadithi sahihi, akaisoma, akazifahamu, akatia katika matendo, akawafundisha watu. Ndio mfano huu. Faalima, kajua, waallama. Ndio ninasema kila mara nakumbusha, jamani, aya moja utakaisoma hapa, hadithi moja utakayosoma hapa ni mzigo kwako, ni amana. Soma na usomeshe, soma ya Rabbul Alamin. Mwenyezi Mungu, nimesema na ninasema na nitasema, kama hatukusomesha Tutasahau ilmu, itaruka. Kisha utakuja mbele ya Allah atakuuliza, ilmuka, umesoma ilmu, madha amilta bihi, ulifanya nini kwa ilmu hiyo niliyokusomesha? Ilmu hiyo Nabii Muhammad mtume wangu sallallahu alaihi wasallam alikusomesha, ulifanya nini? Tena sasa kidogo hapa, kina dada na kina kaka, kina baba na kina mama, kweli si kazi rahisi kusomesha. Ni rahisi kusoma, lakini si rahisi kusomesha. Wabishi ni wengi, lakini muombe Allah subra, muombe Allah uwepesi. Hata Nabii Musa alayhi salatu wasallam alipopewa kitabu Taurati, alipoambiwa na Allah, idhhab ila Firaun innahu tagha, nenda kwa Firaun, nimekupa kitabu changu, nimekupa miujiza yangu, nguvu zote unazo za kumshinda Firaun. Musa akakumbuka, mimi nina ulimi usiokuwa na ufasaha mzuri. Pale pale akamshtakia Rabbi, Rabbi shrah li sadri, e Mola wangu nipanulie kifua changu, niondolee uzito kwenye moyo. Hapa kifua sio mapafu yanakusudiwa hapa ha? Hivi ni vyombo vya kupumulia tu, lakini ni moyo. Innahu alimun bidhati suduri, Allah ni mtaalamu wa yale yaliyo katika vifua, sio kifua vipi mtu anapumua, la, ni vipi nyoyo zilizokuwa ndani ya vifua vyetu vimetingwa na minofu, yani nyoyo zetu zimezungukwa na minofu, zimezungukwa na mifupa. Kufika kwenye moyo bwana, mpaka uvunje mifupa uchane, eh? Kwa sababu hiki ni chombo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Ndicho chombo cha ilmu, ndicho chombo cha fahamu, ndicho chombo cha mapenzi, ndicho chombo cha chuki, ndicho chombo cha maamuzi. Hicho chombo tumeshakizungumza, tutakuwa tunagusagusa tu, kwa sababu ni muhimu sana kutakasa moyo wako, kutakasa nyoyo zetu. Zikiharibika kwa kunywa kunywa tu mashahawa shahawa, na vile tunavyoangalia, vile tunavyosikia, vile tunavyonusa, vile tunavyoonja, tutaharibikiwa haraka. Kwa hiyo kusoma ni moyoni, ilmu imekaa moyoni. Hata Wafaransa sema memoriser par cœur, maanake umehifadhi kwa moyo. Hii ni hakika, moyo ndio unahifadhi. Akaambia rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, nirahisishie kazi yangu hii na kwenda kuifanya, yani ya da'wa kwa Firaun, da'wa fi sabilillah, da'wa kulingania kina mama, kina baba, kina kaka, kina dada, watoto zangu, wajukuu zangu. Hapa ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, tena kazi moja tukufu ya mitume na manabii, kulingania kwa hekima na mawaidha mazuri na tabia nzuri. Ukiwasikia wakusanya pesa wa ulimwengu mzima, ukiwasikia wafalme na matajiri na maraisi, mawaziri, wanakusanya dunia tu. Wakichukua dunia yao ile wakaingiza katika dini, wanakuwa na cheo zaidi kuliko dunia tu, kula na kunywa na kunenepa na kuugua maradhi mbalimbali. Wasifike tu wana magari hayo makubwa, wa majumba makubwa, wana nini, vyakula vyao vinatoka Europe, si vitu gani? Haya yote upuuzi mtupu. Allah akiwaingiza ka virusi ka virus katika microbe katika viwiliwili, chumvi inakuwa haramu kwao. Wewe ukila chakula bila chumvi, wewe hata ukiwa tajiri kweli utasema unaneemeka. Chai haina sukari, wewe chai haina sukari. Kienda kitandani, kitanda kimetoka China, sio kimetoka wapi? Sweden ndio kuna vitanda namba moja.
Watu wa Sweden wananisikia hapa. Hulali ukapata usingizi. Sasa kwa hiyo wewe kazi kumuongoza mtu mmoja tu, kumuongoza mtu mmoja. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Ali ibn Abi Talib radhiallahu, nenda kule Khaibar, pambana na wale Mayahudi, lakini kwanza anza da'wa, lingania. Wakikuletea ubishi hapo sasa, habari ya pili inafuata. Fa wallahi la an yahdi Allah bika rajulan wahida, na hapa kwa jina la Allah, ikiwa utafaulu ukampata mtu mmoja akaongoka, katoka katika ukafiri, kawa Muislamu, katoka katika maovu, kajitahidi kuwa Muislamu wa matendo mema, kayaepuka yale maovu, khairul laka min humurin naam, ni bora kwako kuliko utajiri wa wakati ule. Ilikuwa ngamia za rangi nyekundu, humur an-naam, eh? Sijui leo tuseme ni mabowingi, sijui meli gani, yale mameli makubwa ya kiutalii. Mtaniambia wenyewe hapa, mimi mambo ya kidunia siyafuatilii. Je, na waulize utajiri gani namba moja leo, ili tuone kwamba tukimpata mtu mmoja akatoka katika maovu ya ukafiri, ya unafiki, ya maasi, ya shirki, ya shari zote, dhulma, kila bwana, mtu mmoja tu. Bado ukipata watano itakuwaje ikiwa mmoja ndio huyu? Nasubiri jamani, niambieni ni mali gani leo ina thamani kuliko mali zote huko sokoni, kwenye masoko hayo? Je, ni madege yale makubwa ya Boeing? Je, ni meli zile kubwa za baharini? Je, ni mashamba gani? Je, ni viwanda gani? Tafadhalini bwana, mnisaidie kama kuna mwenye jibu hapa, au muniambie, mtaniambia baadaye tumalize hadithi. Ilmu, mashallah, ilmu tamu. Kama unataka kuwa mtu wa Allah, uipende ilmu yake na ilmu ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena tembea kwa mguu, tembea kwa baskeli, tembea kwa gari, tembea kwa ndege, kwa meli, kwenda kulingania. Usiachi kijiji, usiachi mji, usiachi nyumba jirani na wapi. Ila sisi huku Ulaya tuna wakati mwingine ukigonga hodi, wewe nataka nikuambieni neno la Allah na nini, wewe bwana unakuja kunivamia mimi nyumbani kwangu, mimi nitaita polisi. Tunakwenda pole pole. Lakini kule katika hizo nchi mko na uhuru wa dawa, tunaona barabarani, viwanjani, majumbani, misikitini. Hii Qur'ani imeshuka kwa ajili hiyo, sio kwa ajili ya kutafuta majini, sijui utajiri wa majini na mashetani na vitu gani makaburini na nini. Hapana. Tena hizi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio huda, ilmun iliyokuwa imejaza huda, uongofu. Zipo elimu nzuri, lakini hautopata elimu namba moja kinyume cha Qur'ani na hadithi na sunna sahihi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huu ni mfano wa kwanza. Wa mathalu man lam yarfa bidhalika ra'sa, na kuna wengine hawakushughulikia, lam yarfa bidhalika alilmi walhuda alladhi jitu bihi ba'athani Allahu bihi. Na kuna wengine walisikia Qur'ani nasoma, wakasikia mawaidha, lakini wakapuuza. Walam yaqbal huda Allahi alladhi ursiltu bihi, na wala hawakukubali lile kundi la tatu, uongofu niliopewa na Allah, nikaja nao kwenu, nikatumwa kwa ajili ya kukuleteeni. Maanake watu wako aina tatu. Kuna watu wa kwanza wamepata Qur'ani. Nataka tujiangalie, je, tumo jamani au hatumo? Kwenye kundi la kwanza ndio kubwa, ndio lizuri hilo. Kundi la kwanza limepata Qur'ani, likapata hadithi sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kundi hilo likapata hikima, kisha likanufaika kwa ile ilmu, wakatia katika matendo yao ya kila siku, kila saa, kila dakika, kisha wakafundisha faalima wa allam. Wewe uko wapi? Kwenye kundi la pili ambalo ni kama mfano wa kile kiardhi kilichopata maji ya mvua kikaweka tu, chao chenyewe hakikunufaika na yale maji. Maana yake kuna watu wanasoma Qur'ani, angalieni, wako wengi walitoka madrasa mbalimbali mpaka na vyuo vikuu, ma universities, lakini wameingia katika dunia, wakaingia katika biashara, hawataki kusomesha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, hivi kweli hii ilmu imewafaa? Lakini wao kazi yao wakiona nafasi, jamani, hapo nina hikma bana, naweza nikatoa. Anaogopa kusema aya vibaya au hadithi vibaya, anasema unajua, wakati fulani Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuona akasikia akanuna akaeleza, basi almuradi basi kasema vizuri, japo yeye mwenyewe ule uzuri hana, haumsaidii chochote. Yale maji yapo, mbwa anaweza akaja akanywa, ng'ombe akaja akanywa, mtu akaja akanywa, lakini yale maji hayasaidii ile ardhi, haitoi mimea wala haioteshi chochote. Watatu ndiye mbaya zaidi. Huyu mtu wa tatu anafanana na ile ardhi ya tatu mbaya, ardhi kavu, kijiwejiwe tu, halafu tena mvua imemwagika pale, lakini mvua haikutekwa, haikuzuilika, haikuwanufaisha watu, wala mlima haukunufaika, wala ardhi, wala mmea, wala chochote, potelea mbali, yani maji yamekwenda na hayana maana yake. Muttafaqun alayhi. Allah warehemu maimamu wetu Al-Bukhari na Muslim, ndio walitusahihishia kisa hiki. Mfano huu umejaa busara, umejaa ilmu, mfano wa ukweli kabisa tunaishi nao huu mfano. Kwa hiyo wao usishangai wala ustajabiki ukaona kuna mtu alipita chuo lakini muovu kweli, anazijua aya na hadithi, lakini muovu, anapenda dunia, shahawa, hawa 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 hawa. Afaraaita man ittakhadha, Allah anatuambia, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa ja'ala ala basari ghishawa. Utamnusuru wewe hata akiwa ni babako huwezi kumnusuru, wala mwana wala mmeo wala mkeo wala mtoto wala ndugu wala rafiki. Waonaje ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna watu ittakhadha ilahahu hawahu, mtu kachukua matamanio yake, hamu hamu zake zile, mapenzi yake ya dunia, ya ladha zake yeye mwenyewe anavyotaka, akavipenda mpaka vikawa kama Mungu anaviabudu. Anaabudu hawa yake, anaabudu shahawa zake, hatulii huyo. Macho yake akiona huyo amebabaika, masikio yanababaika, mikono vitu vya watu, akiona mali za watu anatetemeka, na akionja chochote anadhulumu mali za watu huyo. Hivyo yani mtu kama huyo, ittakhadha ilahahu hawahu, yani Mungu wake anayemwabudu yeye ni shahawa yake. Shahawa. Nafikiri tunaelewana hapa. Waweza kutamani kitu kama mwanadamu. Mimi ninakumbuka maharago ya nazi, mimi na hamu nayo. Sijui ninakumbuka ugali wa sembe, sijui nakumbuka kitoweo cha kuchoma, sijui nakumbuka kuvaa kanzu nyeupe, sijui nakumbuka kwenda kutembea mahala fulani kwenye garden kule jangwani, sijui wapi. Hivi ni vitu natural, yani naturellement, kitabia la umbile la wanadamu hatuwezi kuepukana navyo. Lakini kuna watu wanapenda zina, Kuna kijana mmoja alikufa na AIDS miaka ile ya 80. Yule jamaa tulikuwa tunasali msikiti mmoja na nini, rafiki yangu unaambia vipi habari na nini, aliwahi kuniambia siku moja, mimi rafiki yangu bwana, siwezi kulala bila kuzini. Wewe una nguvu za kiasi gani huwezi kulala kila siku kila siku mpaka ulale umezini wewe? Kaambia basi jitahadhari. Allah ashasema innahu fahisha kana fahisha wasaa sabila. Sawa, Allah anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabila, usisogelee. Ndio ugonjwa wa vijana wanamume na kuna watu wengine wazee pia, wanawake na wanaume. Allah wastiri bwana, kwa sababu Allah hapendi kumwona mzee zaidi ya miaka 60 mwanamume mwanamke anazini, mwizi, anadhulumu, anakuwa na tamaa tamaa za kitoto. Allah anamwambia mja wangu, mimi nakustahi na kuhuzunikia miaka 60 bwana. Maanake huku nyuma waweza kuanguka na kuinuka, lakini ukishafikisha 60, Allahu Akbar, Allah anakuhuzunikia wewe. Sasa kama Allah anakuhuzunikia wewe, kwa nini usimhuzunikii? Usimuonee haya? Wala kwenda kuzini mzee mzima bwana. Sasa hata vijana wadogo, si mwenye kuweza aoe mapema bwana. Unajua kuoa mapema raha yake, unatulia moyo wako, inatulia akili yako, unatulia mwili wako, hata mind yako, fikra zako zinatulia. Oa tu kwa ajili ya Allah mapema, usiwe kwa ajili tu wa kufanyia sikukuu, sijui pati kubwa, nayo siku night zimejaa uchafu, watu wametoka mashariki magharibi, watu wameshughulika. Hapana, weka nia yako tu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa huyo jamaa wangu alikufa haraka sana kwa AIDS, kwa sababu kama alikuwa hawezi kulala bila kuzini, basi alikwenda akhera huko mapema sana, kijana mdogo sana. Japokuwa sio kila aliyezini alikufa kwa AIDS, lakini alionyesha kwamba ndivyo ilivyo. Na mtu akiwa anapenda wizi, dhulma, atakufa kwa kuuawa. Mtu akipenda kuwa msemaji uongo na ukweli, tuhuma na nini, huwa anauawa kwa kusingizia watu. Kuna mfano katika lugha ya taifa ya Burundi, jamaa mmoja alitembea akakuta mfupa wa kichwa akaupiga teke, akamwambia wewe uliuawa na nini? Kwa nini uliuawa? Ulikufa kwa nini wewe? Sababu ya kifo chako nini? Kale ka kichwa kakamwambia, wewe, mimi nilikufa kifo cha wanaume, lakini wewe utakufa kwa kifo cha kinywa chako. Allahu akbar. Tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii mifano mimi inanikumbusha mbali sana. Tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuseme Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwalimu wa hekima, alipewa hekima na katika Qur'ani na hadithi. Ile jamaa aliposikia kichwa kile kichwa kinasema namna ile, kinaongea, mfupa mweupe tu hivi, akakimbia mjini kule, akaambia watu, jamani, jamani, mimi nimekutana na muujiza zingaombwe, hatari, mambo ya ajabu. Nini ba? Nimekutana na kichwa, mfupa wa kichwa, nikauliza wewe uliuawa nani? Ule mfupa ukanijibu, kaambia mimi nimekufa kiua na mume, maisha yalikuwa magumu nikafa. Niliuawa na misukosuko ya maisha, lakini wewe utauawa na kinywa chako, ulimi wako. Wakamwambia haiwezekani bwana, hatujaona mfupa popote pale toka tumeishi karne na karne, hatujasikia kwa baba zetu na babu zetu eti mifupa inaongea. Wewe muongo wewe. Tukikuta mfupa usemi tukufanyeje? Allah ni wewe, mkitaka Mungu kabisa, mimi sina tatizo. Mimi siwadanganyeni, sisemi uongo. Wakaenda na magongo taka wapate ushahidi, kusadiki kwa Toma, kujionea.
Yule jamaa, wewe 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 mfupa wewe, uliuawa na nini? Kimya. Mara ya kwanza kimya, mara ya pili kimya, mara ya tatu kimya. Kaambia bwana, unatuachisha kazi zetu sisi, tunaacha shughuli zetu kwa sababu ya upuuzi wako. Wewe mzima au wewe lini ukaona mfupa kama huu unasema? Sasa kwa kuwa uliahidi kwamba ukipenda muniwa tutakuchapa mpaka utakufa, mpaka mtia magongo mateke, ngumi, vibao na nini vibao, kamka chini, kapoteza fahamu, kafa. Wale jamaa wakaondoka pale pale. Kale ka jamaa kakamwambia, hey, hello bra, si nilikwambia bwana kwamba nimekufa mimi kiua na mume, lakini wewe utauawa na ulimi wako. Sasa kuna watu wanachukua uongo na ukweli, wanachanga, wanachonganisha watu, watu wanakasirika, wanapigana, siku watajua kama yeye ndiye muongo, kawasaliti, wanamfuata, wanamtia viboko, wanamtia vibao mpaka wanaua au wanamtia ulema. Kwa hiyo kuna watu wanajua ilmu lakini hawasomeshi. Hawa ni hatari sana, hatari. Pia wanaweza wakapotea na wakapoteza watu wengine. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa siku ya leo, naona zimebaki dakika 3 inshallah. Allah tujalie tuwe tumefahamu na tumwahidi Allah, ya Allah, tutasoma, tutasomeshana. Allah wabariki. Na swali, karibuni. Maustadhi wapo hapo, wakaribishe watu.
Naam, naam, inshallah. Shekhe, mimi nilikuwa nataka niulizie kuhusikana na hadithi ya kwanza ambayo tumeanzia kuhusikana na kuzima moto.
Na
Sasa hii hadithi vipi, huyu amekuwa amekusudia Mtume moto au koroboi zile ndio zilikuwa zinakusudiwa ambazo zimefanya mambo kama vile hayo? Na kwa nini tunapolala unakutana mtu anakwambia kwamba sio vizuri kulala unawasha taa, inakuwa imeingia kwenye mfumo ule ule wa hadithi kufunika mwanga au ndio ile moto umekuwa umekusudiwa?
yote yamo, kwa sababu Mtume saa salam amesema moto tu zimeni moto, ikiwa ni karabai, koroboi, sijui taa za umeme, taa nini, moto wa aina yote zimeni, msilali moto unawaka ndani. Naam,
Na mkaa kuna mwenye iko na swali pia anaweza akauliza swali lake.
Salamu alaikum. Sheikh, nataka kuongezea kidogo hapo.
marhaba ustadhi.
Nataka kuongezea kidogo katika faida kwamba hizo hadithi hizo tulisoma mwisho hiyo kwamba kusomesha kwa kupiga mifano nafikiri ni jambo muhimu sana, inaongeza maana au maana inabaki zaidi.
Naam, naam,
Na Mtume sasa ndio akatupiga mifano hiyo ardhi hizo ambazo zina na ni mfano wale ni, pia ni mfano wa watu katika kupata elimu.
naam.
Alafu funzo nyingine nafikiri la pili nataka kusema kwamba elimu ndo hiyo matari hapo ni sasa na elimu hapo shekhe, au sio?
Eh, mvua ile ni kama mfano wa huda, elimu na uongofu.
Hapo sasa la miota ndo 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 hewa ndo kwa hivyo matari yenyewe ndo hiyo mvua ndo elimu yenyewe. Kwa hivyo na elimu na mvua inahuisha.
Naam,
Kwa hivyo tujikaze kutafuta elimu, na kama ulivyosema tukipata tufanyie kwa vitendo na, na, na elimu ndio inayohuisha nyoyo.
naam, hakika.
Kwa hivyo tujitahidi sote, nafikiri kauli uliosema muhimu sana kwamba tunachokisoma tukifundishe kile kibakie.
Naam,
Ni hayo ndio hayo matatu nitaka kuchangia shekhe wangu.
shukran. Na ardhi ni mfano wa mwanadamu, mwanadamu ni mfano wa ardhi.
Mwanadamu, naam.
Naam, barakallahu fikum.
Sasa
Tunamshukuru Allah, naona wengi wamekaa kimya, nataraji wamefahamu.
jazakallah khair.
Tunamwomba Allah jalla jalalu atujalie ilmu na fahamu na matendo mema hadi kufa, tusemeni amin. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.